Nchini Tanzania, viongozi wengi wa serikali wakiwemo mawaziri huonekana katika sehemu za mikusanyiko ya watu wengi bila ya kuvaa barakoa licha ya serikali ya nchi hiyo kukiri kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona. Hali hiyo inazusha maswali mengi kuhusu mfano wanaotoa viongozi hao katika kuhamasisha wananchi kujilinda dhidi ya ugonjwa huo. George Njogopa anatupa macho zaidi kuhusu hali jumla.
Ni nadra sana kumkuta kiongozi wa kiserikali ya Tanzania akiwa amevalia barakoa kama njia ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, hata kama kiongozi huyo yupo kwenye majukumu yanayokusanya umati mkubwa wa watu. Wakati wote viongozi hao wanaonekana kutokuwa na wasiwasi, wakiendelea kutangamana na watu wa aina mbalimbali na hata wakati mwingine wakionekana kukaribiana mno. Hali hiyo haiishii kwa vigogo hao tu, bali imeshuka mpaka chini ambako wananchi wanaonekana kutolipa uzito suala la uvaaji wa barakoa na wanaendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida. Hakuna ajuaye moja kwa moja hadi sasa kwa nini viongozi hao hawapendelei kutumia barakoa, ingawa kumekuwa na udadisi wa hapa na pale ambao hata hivyo ni vigumu mno kuthibitisha. Kuwepo kwa minong'ono hiyo ya hapa na pale kumemwibua pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ackson Tulia, ambaye wakati akishiriki ibada ya maziko alikiri historia yake ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 mara mbili.
Mimi nimeshaumwa corona mara mbili, maana watu wanaweza kuwa rahisi labda sijui vizuri corona. Nishaumwa corona mara mbili, lakini kutokuvaa kwangu barakoa nachukua tahadhari nyingine, kwa sababu hata hapa mbele tumeshika hii maiki, tumeshatumia watu wengi. Kila mtu anachukua hatua zile ambazo anaona zinamsaidia yeye kiafya. Kwa hiyo baba paroko, usiwe na wasiwasi sana ukituona hatuvai barakoa. Sio kwa sababu tunamuogopa mtu fulani ama atatuona ama atatutazamaje, hapana.
Hivi karibuni Rais John Magufuli alibainisha bayana kwamba serikali yake haijapiga marufuku uvaaji barakoa, lakini alitahadharisha juu ya kule zinakotoka. Wakati wa janga la korona ambalo limekuwa msiba wa dunia, viongozi wa serikali wamekuwa wakihimiza zaidi matumizi ya njia za asili kama vile mtindo wa kujifukiza pamoja na dawa za jadi kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga hilo. Waziri wa Afya Dorothy Gwajima anasema katika ziara yake ya kutembelea maeneo mbalimbali kujionea namna uzalishaji wa dawa hizo, amejiridhisha pasina shaka kuwa kasi ya utumiaji wa nyenzo hizo ni kubwa mno kwa wananchi.
Na hatusemi kwamba labda wanapotumia hizi bidhaa za tiba asili na huduma za tiba asili eti wasiripoti kwenye vituo vya huduma za afya. Hii tunaita kizungu combined therapy, yani unakuwa na huduma mchanganyiko, zote mbili zinakwenda pamoja na hazizuliani.
Hadi sasa, ingawa hakuna takwimu za moja kwa moja kutoka serikalini zinazoelezea vifo vitokanavyo na janga hilo, lakini Tanzania imeendelea kurekodi kiwango cha kustaajabisha juu ya wale wanaopoteza maisha kutokana na kile kinachotajwa tatizo la upumuaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.